Naam, karibu tena katika mwendelezo wa series yetu ya mwaka 2020 ya A Motivational Diary Inspiring TV Show, na hii ikiwa ni episodi ya 5 ambayo tutakwenda kukushirikisha jambo la msingi sana, hasa kuhusu uthubutu, kuwa na nguvu ya uthubutu. Kupitia kitabu cha marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi, yeye katika kitabu hicho anaonyesha nguvu ya uthubutu kupitia kusema I can attitude, kwamba katika peji ya 32 ya kitabu hicho anasema kwamba in fact one of the major elements afflicting many young Tanzanians and Africans as the world in venturing into the business is precisely the lack of I can attitude, akiwa anamaanisha kwamba watu wengi wanafeli sio kwamba tu kwa kuwa hawawezi, lakini wanashindwa kuwa na uthubutu wa kile kitu ambacho anataka kukifanya, akiwa anaogopa kutokana na mazingira aliyokuwa nayo au position aliyokuwa nayo, au akijilinganisha na watu wengine kwa kuona kwamba labda yeye hatoweza kuwa kama wao mwisho wa siku. So lazima kuwa kuna kitu kinaitwa I can attitude, utaweza kufanikiwa. Lakini kingine, hebu tamani kufanya hicho kitu unataka kukifanya, kuwa na desire, tamaa na hicho kitu unachokifanya, yani tamani, kipende kwa moyo wako wote bila kuogopa. Lakini pia ondoa woga wa kushinda, fear of failure. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kufanya ushindwe kufikia malengo yako kwa wakati uliokuwa umejipangia. Lakini vitu vingine, kuwa na passion, hali au morali ya hicho kitu, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba watu watataka kuona outcomes. Sasa kama utafanya kwa kuangalia tu mazingira ya watu, kwamba watu wanapenda mimi niwe mwimbaji, lakini mbona mimi sina sauti ya kuimba, napenda zaidi kuigiza, mwisho wa siku utajikuta ukiforce kuwa kuimba, alafu kazi zako zitakuwa sio nzuri, watu wataweza kukudisvalue kwa sababu tu umeforce kufanya kazi ambayo wewe hauna passion nayo. Lakini kitu kingine, kuwa na focus. Kuwa na focus na hicho kitu, wapi unaelekea. Na siku zote mimi huwa naamini katika focus, na katika kazi zangu huwa napenda kuwaambia watu wawe na focus katika kile kitu ambacho nakifanya. Hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo vitakufanya uweze kufikia mafanikio unayoyahitaji. Kuwa na tamaa, tamani kufanya hicho kitu unachokifanya. Ondoa woga wa kushinda, fear of failure. Lakini pia kuwa na I can attitude kwamba nitaweza kuthubutu kile kitu ambacho nakifanya. Lakini pia kuwa na passion, lakini pia mwishoni kuwa na focus. Katika focus ndo malengo yanaingia humu ndani. Kumbuka huu ni mwendelezo tu, na bado vipo vitu vingi sana ambavyo tutazidi kushare humu humu katika Inspiring TV show yetu ya Motivational Diary. Get ready for other episodes. Karibuni sana.